Kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, mambo ni aje, mambo ni vipi? Mimi naitwa Godwise, ni Hustler ukivutiwa. Asante kwa kunichagua. Pointi ambayo imetukutanisha hapa ni kuhakikisha kwamba nakupa zile habari zote ambazo ni trending story na zinafanya vizuri katika mitandao ya kijamii kupitia Facebook, Instagram, Twitter, TikTok na sehemu zingine ka hizo. Natumia Godwise_hustler, so pita pale ili uweze kujua what's popping ama nini ambacho kinaweza kutrend right now katika mitandao ya kijamii. Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa mziki wa Bongo Flava, basi tunakubaliana kwamba mziki wa Bongo Flava ulianza kuingia miaka 1990 katika mipaka ya Tanzania na ulikuja kama ni mziki ambao ulikuwa unafanyiwa sample kutoka katika mziki wa nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa nazungumzia mziki wa Marekani, na kipindi hiko mziki wa hip hop HIP ndio ulikuwa unachukua nafasi kubwa sana, na wasanii wengi walioanza kuimba mziki kwa kipindi hiko basi walianza kufanya hip hop kabla ya kuja kina Dully Sykes na kubadilisha kutoka kwenye hip hop na kufanya mziki fulani hivi wa kuimbaimba, baadaye ukaitwa Mwanasesele, ambao right now ni kama Bongo Flava fulani hivi ama R&B ya kibongo Flava. So mziki ulikuja kuchange kutoka kwenye lugha ya Kiingereza ambao walikuwa wanaitoa kutoka katika mziki wa Marekani na kuja kubadilisha na kuleta katika lugha ya Kiswahili. Hapo ndipo Bongo Flava ikiweza kuchukua hatamu na kuanza kupigwa redioni, si ndio bana? Sipo hapa kwa ajili ya kukupa habari zote za kitambo kuhusiana na Bongo Flava, nilikuwa nataka tupate flashback alafu twende sawa. Jana kupitia Insta story ya kwake Harmonize kutokea Konde Gang Family aliweza kushare Insta story akituambia kwamba yeye ndo msanii wa kwanza kutokea mipaka ya Tanzania kutengeneza hit song ya Kiingereza, alafu hiyo ngoma ikaweza kupendwa na mashabiki, lakini isiishie kupendwa tu, ikawa ni ngoma ambayo mashabiki wanaweza kuimba nayo mwanzo mwisho katika lugha hiyo hiyo ya Kiingereza, na kudai kwamba back in the days wasanii waliokuwa wanafanya muziki wa Kiingereza hawakuwa wanapewa attention kubwa sana kwenye media kama radio na TV au vipi bana, lakini kwake yeye imekuwa tofauti kwa sababu ametengeneza ngoma ambayo ni hit song kwa lugha ya Kiingereza na bado ngoma imefanya vizuri, na hata akienda kwenye shows na nini amekuwa akiimba mwanzo mwisho na mashabiki zake, unajua zile. Na ngoma ambayo anaizungumzia Harmonize ni ngoma Single Again, kama utakuwa unaikumbuka, ngoma fulani hivi ambalo kiukweli hata ukipita sehemu yoyote ile, iwe ni club, iwe ni bar ama sehemu zingine zote, hii ni ngoma ambayo inapigwa sana na kiukweli watu tumeishika kichwani, si ndio bana? So mmoja kati ya Insta story yake ambayo aliweza kushare alituambia kwamba unaweza share video ya msanii wako pendwa East Africa akiwa anafanya show na watu wanaimba wimbo wa English neno baada ya neno, na utajishindia milioni 100 za Kitanzania. Shindano hili litaisha 2030. Take your time, Single Again remix, tarehe 18 mwezi wa 8, summertime. I still remember how they said I don't know English just to stop my dream. Lord, keep going. No one is you. This life is about you and God. East Africa best English song writer Konde Boy. So kitu ambacho nataka udropishe comment yako hapo uniambie kwamba ni kweli Harmonize anastahili hiyo heshima ya kuwa msanii wa kwanza kutokea Tanzania na kutengeneza ngoma ya Kiingereza ambayo imekuwa ni hit na wadau wa muziki au mashabiki wana uwezo wa kuimba ngoma hiyo mwanzo mwisho kwenye show. Tuseme kwamba Single Again ndo ngoma bora ya Kiingereza ambayo imefanya vizuri katika mipaka ya East Africa. I don't know, let me wait for your comment. Dropisha comment yako hapo, itakuwa ni kizazi kabisa. Mimi ni Godwise, ni Hustler ukivutiwa, you already know.